Upcoming. Yeah, man.
Unyama ni mwingi.
Unaambiwa mlo mmoja na bado tulibeba nondo na maisha yakasonga tu. Huyu anaitwa Kontawa. Tunaambia binafsi umeelewa nini? Hii ndio ile heshima akitaa kupitia Street Upcoming ya CMB Bright TV. Unyama ni mwingi sana kwa ambaye tayari ushaweza kusubscribe, lakini pia big shout out kutosha kwa ambaye unaweza kushare content tofauti tofauti, lakini pia unaweza kuniambia chochote kupitia social media zangu, natumia kama Nodo Miss, yani NODOMISS. Unyama unakuwa mwingi sana, yani sana sana. Leo katika kitaa changu niko na moja kati ya washikaji za kufanya vizuri sana katika kitaa hiki, naye si mwingine anajulikana kama Jacy Fire in the building. You know, been da da da, do not go nowhere. Here hapa inaitwa Street Out Upcoming. Let's get it. Mambo unakuaje?
Safi aisee, kama
Umepoa sana. Madini kama yote.
au sio fresh kabisa.
Au sio?
Yep.
Eh bwana Jacy Fire.
Naam.
Ah bwana, hata sijui nielezeaje mwanangu. Majina, kwa nini watu mmependa sana kutumia nickname kuliko kutumia majina yenu halisia katika sanaa?
Hiyo inatokana mara nyingi inakuwa ina deal na mziki unaokuwa unaufanya. Kwa sababu mara nyingi huwa ni ngumu sana kumkuta msanii wa gospel akiwa ananania anatumia nickname. Mara nyingi kulingana na nafikiri hiyo ni kulingana na mziki wanaokuwa wanaofanya wao. Kwa hiyo imekuwa hivyo. Kwa hiyo lakini kwa sisi tunaofanya mziki wa tofauti inakuwa nafikiri huwa tunaona ndo unyama zaidi. Unyamwezi.
Kumbe gospel washikaji wanatumia majina yao halisia.
Mara nyingi. Yes.
Sijafanya hiyo nini hiyo research. Hivi Jacy Fire, mwanangu, katika Street Upcoming lazima tuweze kuaminisha washikaji katika kile kipaji ambacho unacho. Nifanyie opening mwanangu kwa kufanya freestyle au kama utarap fresh mwanangu kirosa.
Oh, ni freestyle.
Kama uta freestyle utaimba ngoma yako ambayo sasa hivi umeweza kuiachia.
Okay. Yeah. Sio kama kukupiga siwezi, nina maguvu sana, hata we unajua ilo gomvi so dhamira ya penzi, yani ni kupigana mwisho kahukumiwa jela. Yeah. Yani wambiliki ndani ya pakaliki chumbani pamoto, asa nalala vipi maana kuna amani. Wow. Akizuri akikosi kasoro, hata kano kokora ngande gande, naoni takutuna masoro, mwisho ngote mogende wenyogambe. Bora nilale sebreni. Oh yeah. Bora nilale sebreni, yeah. Au nilale varandani nijepushie mana siwezi choko choko, na wakiuliza majirani nisingizie kwamba humu ndani kuna joto. Kuvunja pendo sitamani, mimi najishusha ila bado mwendo msoto. Unanikosea jamani, mwenzako fundi basi keli nitengeneze mkoko. Unanitukana tujakosana, hapo mama unafeli, maana kuntukana mimi sawana. Sigara ukaivutie sheri.
Oa unyama sana.
Kama kawaida.
Hiyo ni freestyle au nyimbo yako kabisa?
Hiyo ni nyimbo yangu hivi. Yeah.
Yaani nyimbo yangu hivi, yani kwamba bado hujaiachia hapo studio.
Hii ni nani yes, ni moja kati ya project ambazo nina mpango nazo pia.
Inaitwaje?
Hii inaitwa Sebreni.
Ah, Sebreni. Sebreni kumefaa. Kwa idea ikoaje mpaka ukaandaa kitu kama hicho?
Hii bana, hii mara nyingi unajua katika mapenzi au katika ndoa huwa kunatokeaga vitu vingi sana, na hasa unajua nyumba huwa zinafichaga mengi. Yes, kwa hiyo mara hii niliweza kunani kukaa nikaweza kufikiria baadhi ya nani ya matatizo wanaokuwa wanayapitia wanandoa au wapenzi na nini. Maana unajua kuna zile makelele makelele, unajua kuna hizi inaweza ikatokea watu mkanani mkakwazana nini, unaona. Kwa hiyo unaona sio kama kwamba wewe mwanaume unakuwa huna uwezo wa kumhendo kumpiga labda hii kwa nani, kwa maana ya kwamba ukamuonya kufanyaje, unaona design hiyo, lakini unaamua tu kujiepusha kwamba da basi design kwa nani, kwa purukushani hili, basi naona kama chumbani hakulaliki tena, bora tu nikalale sebreni, unaona. Yes.
Kuna kilugha ambacho umeweza kuimba ndani kwenye hiyo nyimbo nimekisikia. Wewe nipigie tena.
Okay, hivi. Kizuri hakikosi kasoro, hata gano kokora ngande gande.
Hebu subiri kwanza.
Yeah.
Hebu nitafsirie hapo.
Kwamba kizuri hakikosi kasoro, na kweli hata unayoyafanya naona kama ni mengine mengine hivi. Kwa hiyo yani ni vitu ambavyo unaona havieleweki. Unaona?
Naoni nitakutuna masoro mwisho nkote mogende wenyogambe, kwamba na mimi sihitaji lawama mwishoni nikakupiga ukaenda kwenu kunishtaki. Unaona, yes. Kwa hiyo
Ni lugha ya nchi gani? Hapa Bongo?
yes, hiyo
Kabila gani?
hiyo Kikuria hicho. Yeah.
Bwana sio naye Mkuria kama unajua niambie mwanangu. Bwana Kikuria hiki asitongovee mwanangu. Bwana una kazi ngapi ambazo kuziachia kitaani kwako?
Ambazo nimekusha kuziachia ziko projekti kama mbili, ziko mbili ambazo nishaachia tayari.
Na kichupa kipi?
Vyote hivyo nimeachia na vichupa tayari hivi.
Vya director nani ameweza kusimamia kwanza?
Kichupa cha kwanza nilifanya kwa director fulani hivi alikuwa anaitwa Musa. Afu kichupa cha pili akafanya director anaitwa D Rowland.
Mwitikio ukoje huko duniani kwenye ma YouTube nini? Watu wanazungumziaje kazi zako? Wanazungumzia audio sana au wanazungumzia kwenye video sana? Comment nyingi kwenye video au kwenye audio?
Hasa kwenye upande wa nani wa project ya kwanza walikuwa wanazungumzia sana kwenye upande wa audio iko hoti sana. Lakini kwenye upande wa video, kwa sababu unajua kama ndio hivi street upcoming ndo tuna nani, kwanza tunajichanga changa ili uweze kufanya project na nini. Kwa hiyo sikuweza kunani kupata kile kitu ambacho ni bora zaidi. Kwa hiyo kidogo kwenye upande wa nani, upande wa project ya pili, niliamua kidogo kubadilisha nani production pia katika upande wa audio pia na video. Nikaamua kwenda kufanya annotation record, nikafanya audio pale na nikafanya annotation images nani hapo hapo nikafanya na video. Kwa hiyo nikaweza kupata kichupa ambacho kiliweza kwa kweli kuniletea matokeo ambayo ni chanya na kiliweza kunani kupiga hatua pia, kwa sababu hata Clouds TV kiliweza kupata nani airtime.
Kichupa kikaenda.
Yeah.
Washikaji, siku ambayo unaweza kuipeleka kazi yako, process zake zilikuwaje mpaka umeweza kufika pale Clouds ukapeleka ngoma yako na watu wakaicheza?
Pale kidogo nani nilichoamua kukifanya ni connection. Kuna jamaa, kuna mkurugenzi wa pale nani wa pale Notation Record. Mkurugenzi wa pale aliweza kunani, niliweza kwa sababu kwanza namshukuru sana, ni mtu ambaye kwa kweli ni mwenye kusaidia sana vijana wasanii wachanga kama hivi. Unapoenda ukimlilia shida kweli na una kazi inayoeleweka, basi hawezi kusita kukupatia baadhi ya connection kuweza kunani kukusaidia kazi yako ikaenda. Kwa hiyo alikuwa ni kama daraja la kuweza kunisaidia mimi kazi yangu kufika pale. Yeah.
Kwa hiyo bila connection mjini utoboi.
Yes, hiyo pia ndio. Hiyo inatufanya tuamini hivyo wakati mwingine, kwa sababu japo kwa haraka haraka unaweza ukafikiria kwamba ukiwa na pesa tu unaweza ukamaliza kila kitu, lakini kuna wakati mwingine pia hata connection pia inasaidia. Otherwise kama huna connection, hata ukawa na pesa tu unaweza ukajikuta ukatumia gharama kubwa sana na sehemu ambayo ilistahili labda utumie nguvu kidogo tu ili kuweza kufanikisha jambo lako.
Maana vijana wengi ambao tunakuja kuwafuata street, asilimia kubwa hapo huko mitaani wana vipaji lakini wanakosa hizo connection. Tunawezaje kuwasaidia wa vijana kuwaambia bwana, mimi nimefika Clouds pale, nilipewa hiyo connection ndio nikafika kwa mtu fulani mtu fulani. Ukifika watu hawana shida yoyote, peleka kazi yako, inatakiwa tu kazi yako ina ubora fulani fulani, kazi itaenda.
Labda mimi niseme tu kwamba kwanza, kitu cha kwanza wahakikishe kwamba wao wanafikiria kwanza kitu kimoja kabla hawajaenda aidha kurekodi, unaona, ama kwenda kushuti video, waweze kuangalia kwamba je, katika hii production inayoenda kufanya kazi yangu, je, baada ya hapa, baada ya kupewa kazi yangu, je, nitapewa nipambane mimi kama mimi kuweza kunani kuzifikia baadhi ya media na nini, ama pale pale kwenye ile production ninapofanya kuna uwezekano wa kupata connection mimi nikaweza kuifikia media fulani, unaona. Kwa hiyo hicho ni moja kati ya vitu ambavyo wanaweza kuvifikiria. Kwa hiyo kwa mfano, ina maana kwa mimi kwa sasa naweza kuwashauri tu wafanye mchakato ende Notation Record. Ukifanya kazi pale kunakuwa kuna uwezekano mkubwa sana wa wewe kupata connection na media yoyote ile hapa Tanzania.
Unaona, kwa hiyo inakuwa ni njema zaidi unapoenda pale ukafanya kazi. Kwa hiyo unaweza ukanani ukapata baadhi ya connection kwamba bana pita hapa, pita hapa, pita hapa, na ukaweza kunani kuwafikia baadhi ya watu. Unaona.
Una watu ambao wanaweza kusimamia muziki wako unaweza kufanya?
Kwa sasa sina nani ile kwamba nina management labda kuna sehemu nimetia saini kwamba hapana. Hapana, lakini kwa sasa nina baadhi ya watu ambao wana support kile ninachokifanya. Mfano kama huyo mkurugenzi wa IVT Company Limited ambaye ndo anaisimamia pia hizo Notation Record. Unaona, yes. Kwa hiyo ni mtu ambaye amekuwa pia na mchango mkubwa sana kwa upande wangu mimi toka muda sana mpaka leo. Kwa hiyo na hiyo imenifanya mimi niendelee kufanya kazi zangu pale, kwa sababu na imani kwamba kupitia pale naweza nikaweza kufika sehemu nyingine zaidi. Oh, ana nani. Kwa hiyo yeye ni mtu ambaye anasupport kile ninachokifanya hivyo. Kwa hiyo ni mtu anayenipatia nguvu pia na baadhi ya watu wengine ambao wanaamini kinachokifanya. Yeah.
Hivi ushawahi kupataga comment ukaambiwa mwanangu jo unafanania sana kuingia kuimba gospel?
Na hiyo ndio ni kweli, kwa sababu mara nyingi mimi huwa nakutana pia na komenti za design hiyo, hasa napokutana na mtu labda nikamwambia kwamba labda naimba, unaona. Nikimwambia kwamba naimba, lazima cha kwanza atasema unaimba gospel, unaona. Kwa hiyo hiyo inanifanya kwamba nione kwamba labda nafikiri huenda ni kulingana na muonekano, yes, the way mtu unapokuwa umejiweka, unaona, kwa sababu mara nyingi watu wanakuwa wanaamini kwamba labda mtu ilionekane kwamba unafanya bongo flava lazima ionekane umesuka, umepiga nani, una mahereni nini, unaona macheni mengi, unaona, yes.
Cheni mengi.
Lakini mimi kidogo huwa nipo na mtazamo tofauti katika hilo, kwa sababu mimi mara nyingi huwa naamini kile nilicho nacho. Mtu huyo anayesema kwamba bana unaimba gospel, baadaye nikimwambia kwamba naimba bongo flava, hebu imba tuone. Kwa hiyo nitakapoenda kunani kuimba, basi ndo atakapoona kwamba yes, kumbe ana kitu huyo. Yes, yupo tofauti, unaona. Kwa hiyo hivyo.
Kwa hiyo tutarajie siku moja tukuone uwezi kuama kuacha kufanya bongo flava uingie kuimba gospel.
Hapana. Siwezi.
Sasa alafu naambiwa kule ndo unasikia wanasema kuna mpunga mrefu sana kuliko kwenye bongo flava.
Ni sawa, lakini mi nafikiri kufanya kitu ambacho unachokuwa unakipenda inakuwa ni vizuri zaidi kuliko kwenda kufanya kitu kwa ajili ya shinikizo la kitu fulani. Yes, kwa sababu hapo endapo nitahamia kweli, ina maana nitakuwa nimeenda kufuata mpunga fulani, huenda kwa sababu nimeenda na target kwamba kuna mpunga mrefu kule, huenda naweza nikakurupuka kwa kuangalia ule mpunga, na huenda hata nisifanye kitu ambacho kitakuwa ni bora pia. Unaona, yes.
Na kama umeenda kujibana.
Yes.
Ila ingia mwanangu kwenye gospel unafanania, alafu kama hujawahi kupata hii comment mimi nakwambia unafanania, ni mtu akija akikuangalia ghafla tunaweza kusema ah, jamaa yule Mkenya bwana.
Na
Hiyo hujawahi kuambiwa.
hiyo mi nakumbuka nilipofanya kichupa changu cha pili, kwa sababu kile kichupa tulifanya featuring na mshikaji wangu fulani hivi. Sasa baada ya kile kichupa kwa kimetoka, kuna baadhi ya watu walikuwa wanampatia comment kwamba huyu jamaa huyu yeimba naye huyu kweli ni Mtanzania huyu, Mkenya au Mganda huyu? Kuna wengine walisema mimi Mganda, mimi yes hivyo. Kwa hiyo ni sio mara ya kwanza kuna ni kupata comment za design hiyo.
Lakini kiuhalisia wewe ni mtu wa nchi, eti wa nchi gani? Ni mtu wa kabila gani hapa Tanzania?
Mimi kwa kweli mimi ni Mkuria na ni mzao hapa hapa Tanzania. Unaona?
Sasa mwanangu umefanana na Mkenya yeye. Bwana, comment waga zikoje huko YouTube katika kazi zako za kuzipeleka duniani?
Comment bana huko huwa mara nyingi ni ndio ile kwamba yes, kazi ziko vizuri, pambana, utafika mbali nini, yes hivyo.
Wewe mtu akikwambia wewe mwanangu kaza, mwanangu kazi iko vizuri utafika mbali, unachukua reaction gani kwamba nazidi kutoa magoma au unazidi kupoa?
Kwa kweli mimi napoambiwa comment ya design hiyo inazidi kunifanya nione kwamba yes, kumbe hiki ninachokifanya Nitakapoendelea naweza nikafika mbali zaidi. Kwa hiyo endapo nitapoa, sidhani kama naweza sasa kesho nikapata tena comment ya design hiyo. Nafikiri inaweza ikaja tofauti zaidi, unaona. Kwa hiyo mimi nachokuwa nakifanya, nazidi kuwa mbunifu zaidi, nazidi kupambana zaidi, kufanya projekti zingine tena kwa ukubwa, ili basi nitakapokuja kudrop kitu kingine, basi kionekane kwamba yes, ni kitu ambacho ni cha tofauti na ni kitu kikubwa zaidi, kimeweza kunivusha kutoka pale kwenda sehemu nyingine na sio kupoa.
Tukikuhitaji kupitia social media, wadau hapo kupitia Street Upcoming wakikuhitaji, bwana, tumemuona mshikaji anaimba sana, nataka tusupport kile anachokifanya, wanakupataje?
Wananipata kwa Instagram natumia Jacy Fire Musician. Hivyo hivyo pia hata Facebook Jacy Fire Musician, YouTube Jacy Fire. Hivyo yes, hiyo ndio mitandao ya kijamii nilionayo.
Wasiache.
Wasiache kusubscribe pia yes, katika YouTube channel yangu, unaona, yes, hivyo, na ili waweze kuwa wa kwanza katika kupata nani magoma na kuwa nayaachia kama hivyo. Kwa hiyo mimi niseme kwamba nashukuru sana CMB Bright kwa kuendelea kutupatia hizi fursa, unaona, kupitia kipindi cha Street Upcoming kama hivi, unaona. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana, inafanya wasanii ambao tupo huku chini kuweza kuonesha vipaji vyetu tulivyonavyo na kuweza kuvipeleka basi machoni mwa watu kama hivyo. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana kwa kweli, tunashukuru sana na Mwenyezi Mungu awatie nguvu, muendelee kuwasupport vijana, ndio kitu kingine.
Asante kwa time yako.
Nashukuru sana.
Yeah, bye. Mtazamaji wa Street Upcoming, I hope umeweza kufurahia kile ambacho ameweza kukwambia mwanetu sana anajulikana kama Jacy Fire. Alikuwa hapa ameweza kupiga story nami tofauti tofauti. Wewe pia unaweza kuwa na kipaji, ambaye una kipaji unataka kushow love nami hapa kupitia Street Upcoming. Ni very simple, ni check tu kupitia social media, tumia kama Nodo Mills, yani NODOMILLS. Unyama unakuwa ni mwingi sana. Big shout za kutosha kwamba unaacha time yako unakuja na subscribe kupitia CMB Bright TV. Lakini pia unyama ni mwingi sana kwa director wangu, anaweza kufanya vizuri sana, kichupa kinaonekana ngavu, ajulikana kama Director Panzi, anaweza kufanya tunaweza kupoa fresh kiroho safi. Unyama ni mwingi sana, tukutane next time hapa hapa kupitia Street Upcoming ya CMB Bright TV. Ciao.
Streets upcoming. Yeah, man.
Unyama ni mwingi.
Ofa, ofa, ofa! IVT Victory Company Limited tunakubusti kwa ofa isiyotoboa mfuko wako kama ifuatavyo. Tuna audio records, tunafanya audio mbalimbali. Pia tuna video production, tunafanya video zenye ubora wa kimataifa kama vile muziki, movie, kitchen party, birthday, send off, harusi na matukio mbalimbali. Pia tunafanya editing za aina zote. Tunao wataalam wenye ubobezi wa hali ya juu. IVT Victory Company Limited tunapatikana nchini Tanzania, jijini Dar es Salaam. Wasiliana nasi kupitia nambari jumlisha 255718023 191 au kwa barua pepe internationalvictoryoftalent@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.